Kwa hivyo tunaangalia ushairi kwa heri tunakuaga. Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Kwa heri tunakuaga. Tunakuaga kwa heri, ewe kidato cha pili. Umetupa nyingi ari ya kusoma Kiswahili. Sasa leo tuko huri, twafunga yetu kufuli. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Mengi tumeyapitia, mashairi na maswali, michezo kuigizia, mazungumzo ya hali, hoja nyingi tumetia, mahojiano kikweli. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Kusikiza na kuongea, tumejifunza methali, semi na hotuba pia, na hadithi mbalimbali. Redio tumesikia, mijadala kujadili. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Tumesoma ufahamu, tukayajibu maswali kwa msaada wa mwalimu, mengi tukayajadili na hatukuisha hamu, twakipenda Kiswahili. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Sarufi hazitutoshi, sarufi hazituchoshi, mengi tumeyanakili, ngeli na viwakilishi na matumizi ya ngali, pia navyo vihusishi na vielezi vya hali. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Tumenyambua vitenzi vingi tumevijadili, tukasoma viulizi pakumu bila muhali, na tumeunda vitenzi na viambishi awali. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Virejeshi kama o na amba vyote viwili, ambao huwa ulio na mifano mbalimbali, hata pia vishangao kama aka ndiwe ali. Tunakuaga cha pili, twenda kidato cha tatu. Kisha misemo halisi kama mimi sina mali, kitaarifa rahisi itakuwa hana mali. Pia udogo wa nyasi ni kijinyasi kubali. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Kwa hivyo tuangalie yale maswali kama fafanua ujumbe unaojitokeza katika ubeti wa 4 hadi wa 7. Kwa hivyo unaandika kila ubeti kutoka wa 4 hadi wa 7 hoja moja moja. Umeelewa nini kinazungumziwa, ndio ule ujumbe. Kwanza mwandishi anaeleza juu ya mambo ambayo wamejifunza katika kidato cha pili. Wamefundishwa ufahamu na wakajibu maswali katika somo la sarufi. Samani, wamefundishwa ufahamu na wakajibu maswali. Katika somo la sarufi wamefunzwa matumizi ya ngeli, viwakilishi, viunganishi na vielezi. Wamenyambua vitenzi, wamejadili matumizi ya viulizi, matumizi ya pa, ku, mu na viambishi awali. Wamesoma matumizi ya o rejeshi na vishangao. Mwandishi sasa anaaga kidato cha pili tayari kuingia cha tatu. Swali la pili, eleza dhamira ya mwandishi wa shairi hili. Yaani lengo la mwandishi ni lipi? Anataka kukufundisha nini hapa? Je, anakuelimisha? Je, anakukosoa? Kwa hivyo mwandishi anaonyesha yale yote ambayo wamesoma katika kidato cha pili katika somo la Kiswahili. Kwa hivyo anakukumbusha, si ndio? Tatu, andika ubeti wa tatu kwa lugha ya nathari. Lugha ya nathari ni gani? Lugha ya nathari ni lugha ipi? Ni lugha ya kawaida ambayo inaeleweka moja kwa moja. Kwa hivyo ni ubeti wa tatu ni huu. Kusikiza na kuongea, tumejifunza methali, semi na hotuba pia, na hadithi mbalimbali. Redio tumesikia, mijadala kujadili. Cha pili tunakuaga, twenda kidato cha tatu. Kwa Kwa hivyo hapa unaandika kwa sentensi bila kuweka koma mahali, lakini utaweka koma kwa sababu ya methali. Katika somo la kusikiliza na kuzungumza tumesoma methali, misemo, hotuba na hadithi mbalimbali. Kwa hivyo nitakuruhusu pale uweke methali, koma hivyo. Tumesikiza redio na kushiriki mijadala. Tunakiaga kidato cha pili na tunaenda cha ngapi? Cha tatu. 4, eleza maana ya mafungu haya. Tumenyambua vitenzi. Ina maana tumesoma njia ya kugeuza vitenzi katika jinsi mbalimbali. Unaelezea tumesoma njia ya kugeuza vitenzi katika jinsi mbalimbali, ndio kunyambua. Au kunyambua pia ni kurefusha. Twafunga yetu kufuli ni twaondoka, twahitimisha. 5, toa maana ya maneno yafuatayo kama yalivyotumiwa katika shairi. Ndiwe ni ufupisho wa ni wewe, ni wewe. Ari ni hamu ya kutaka kukamilisha jambo. Ari ya kutaka kukamilisha jambo. Huri ni hali ya kuwa huru. Hali ya kuwa huru. Tumeyanakili, tumefanya nini? Tumeandika, si ndio? Ukiambiwa eleza muundo wa shairi hili, ndio maana nilichagua ushairi huu. Ukiambiwa eleza muundo wa shairi, unapaswa kuonyesha, ukiangalia ushairi unaona nini? Unasema ushairi una beti ngapi kwanza? Una beti 8, unapata moja. Unasema shairi lina beti 8. Ni aina ya tabia kwa sababu lina mishororo 4 katika kila ubeti. Lina mizani 16 katika kila mshororo. Kwa hivyo ina maana kuwa ukwapi ni 8 na utao ni ngapi? Ni 8, si ndio? Na vina viko vipi? Vinatofautiana. Vina vya kati vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, lakini vina vya mwisho vinafanana kwa sababu kina cha mwisho ni li. Unasema hivyo. Pia unazungumzia kuhusu migao au vipande. Unasema shairi lina vipande vingapi? Viwili. Kwa hivyo kuna ukwapi na utao. Pia unasema shairi lina kituo kwa sababu mshororo wa mwisho hujarudiwa rudiwa, si ndio? Tungesema ni kibwagizo, lakini hakuna kibwagizo, ni kituo, ni mshororo wa mwisho ambao haurudiwi rudiwi.